Ushuhuda siku ya leo utakusaidia. Kuna baba mmoja niliomba naye, ilikuwa ni mwaka juzi, na alinishirikisha pito alilokuwa analipitia. Halikuwa ni pito jepesi, halikuwa ni pito la kawaida. Na huyu baba alikuwa na kazi nzuri na alikuwa na cheo kizuri na familia yake ilikuwa iko vizuri, lakini ghafla kazini maadui waliinuka wakamtengenezea mazingira, akaonekana mbaya na akasimamishwa kazi. Na alitengenezewa mkasa fulani ambao nisingeueleza hapa, na kati ya kitu ambacho kilitokea pale ni kwamba alisingiziwa ameiba, na wakatengeneza na ushahidi wa ambao ulikuwa ni ushahidi feki. Kwa hiyo yule ndugu akafukuzwa, na baada ya kufukuzwa pia familia yake ikavunjika, mke wake naye akamkimbia na watoto nao pia wakakimbia. Kwa hiyo huyu baba alikuwa na familia, alikuwa na kazi, lakini ghafla kazi imeharibika na familia nayo imevunjika, akajikuta yuko mwenyewe. Kwa hiyo akawa analia, na hakikuwa kipindi chepesi kwake. Amepoteza kazi, akafika mahali alikuwa pia na mkopo benki, na kwa sababu amefukuzwa kazi, kwa hiyo hata mshahara hapati. Miezi kadhaa ilipita bila kulipa hilo deni. Kwa hiyo ilifika mahali hata benki pia ikauza ile nyumba ya kwake kwa sababu ameshindwa kulipa mkopo. Kwa hiyo akafika mahali hata mahali pa kulala hana, akawa analala nje, hana mahali pa kulala. Kwa hiyo akajikuta ana machozi, analia. Na mchungaji pia alitufundisha, Dr. Eliona Kimaro alitufundisha ya kwamba unapolia machozi yako hayaendi bure, machozi yako hayatoki bure. Mungu anayarekodi, Mungu anayaweka kwenye kumbukumbu. Kwa hiyo huyu baba alilia, na alipolia akasikia nilikuwa nafundisha semina mahali, kwa hiyo akanitafuta ili tuombe. Na tulipoomba, tukaomba na tukaomba na tukaomba, akaondoka. Na kule kazini wale maadui walikuwa wameshamwambia, sasa ndo tumekunyoosha, na tuone kama utainuka tena, na tuone kama Mungu wako ataonekana. Kwa hiyo alisemwa, na najua na wewe umesemwa. Na huyu baba ni kweli alipinda, kwa lugha ya Kiswahili cha mtaani, alipinda akafika mahali hata nguo zake zimechakaa, hana uwezo wa kula, akiweza kula ni mlo mara moja, hana uwezo tena wa kula ule mlo aliokuwa ameuzoea. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anapita kwenye pito. Ili dhahabu ing'ae lazima ipite kwenye moto. Na tulipoomba, baada ya kuomba, Mungu akaingilia kati. Kule kazini wakaanza kuchunguza hili jambo, na walipochunguza wakagundua kwamba kazini kwenye hiyo kampuni hakuna mfanyakazi kama huyu baba aliyefukuzwa, hayupo. Alikuwa anajituma, alikuwa ni creative, alikuwa ni mbunifu. Kwa hiyo kampuni ikajiridhisha ya kwamba hakuna mfanyakazi kama yule baba tuliyemfukuza. Sasa shida ikaja ya kwamba ni kweli hakuna mfanyakazi kama yule baba, lakini aliiba, tulimfukuza, inakuwaje? Kwa hiyo ikaundwa tume ya kuanza kuchunguza ile kesi ya yule baba. Na baada ya kuchunguza wakagundua ya kwamba ile kesi aliyopewa alisingiziwa, na wakafuatilia na ushahidi uliowekwa mezani, na wakagundua kwamba ni ushahidi wa uongo. Kwa hiyo walipojiridhisha kitu cha namna hiyo, walimpigia simu tena yule baba, wakamuita, na walipomuita wakamwambia, tumegundua ya kwamba ulisingiziwa, lakini si tu kwamba umesingiziwa, tumegundua ya kwamba wewe ni mfanyakazi bora, wewe ni mfanyakazi mzuri, hakuna mfanyakazi kama wewe. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo yule baba akaambiwa, tunakurudisha kazini. Na si tu kwamba tunakurudisha kazini, lakini kuanzia leo tunakupa na cheo, wewe ndio utakayekuwa kiongozi kwenye hii kampuni. Kwa hiyo baba aliyekuwa amedharauliwa, baba aliyekuwa anaonekana hafai, na kwambia baada ya kupita kwenye moto akawa ni dhahabu safi. Na wale maadui waliomtengenezea kesi, huyu baba ndiye akawa ndio in charge wao. Na hawa maadui hawakujua ya kwamba huyu baba amerudishwa kazini. Walishangaa tu siku hiyo, wanaenda kuripoti, wanamkuta yule waliyemchongea ndio yuko kwenye kiti anazunguka tu. Baada ya dhiki ni faraja. Kwa hiyo yule baba akawa anazunguka, mambo yamebadilika. Wale maadui zake walishangaa kumkuta yule waliyemchongea, yule aliyekuwa amepinda, yule Waliyemwona mtaani analia, yule waliyemwona mtaani hana mbele wala nyuma, wakashangaa amepiga suti kama ya mtumishi leo, na amepiga tai kama ya mtumishi, na amekaa kwenye kiti anazunguka, na yeye ndiye anayegawa majukumu. Walishangaa sana, na ndio maana tuko hapa kukuambia ya kwamba baada ya dhiki ni faraja. Baada ya dhiki ni faraja. Ukishapita kwenye moto lazima utang'aa, na ili dhahabu ing'ae lazima ipitishwe kwenye moto. Oh, na mimi nakuombea siku ya leo na katika mwaka huu, acha Bwana akakung'alishe katikati ya maadui waliokuwazia mabaya, katikati ya maadui waliojua kwamba habari zako zimeishia hapo. Oh, katikati ya maadui waliojua ya kwamba habari zako zimeishia hapa, acha Bwana akung'alishe. Wanaonielewa hapa wangemshangilia Bwana. Oh, na kama umekaa na jirani yako, gonga naye mwambie ya kwamba acha Bwana akung'alishe. Karoboshata, acha Bwana ang'alishe kazi yako, acha Bwana ang'alishe biashara yako. Oh, acha Bwana ang'alishe huduma yako, acha Bwana akung'alishe kazini kwako na kwenye masomo yako na kwenye ndoa yako. Wanaonielewa hapa wangesema amen. Mahali popote ulipo sema amen. Ninakuombea siku ya leo, acha Bwana akung'alishe. Umepita kwenye moto, yatosha. Hebu sema yatosha. Wanaonielewa hapa wangesema yatosha. Haleluya, haleluya.